Nilikuja hapa, naitwa Asha Isa.
Unaitwa nani? Asha Isa. Ndio, tuambie kilichotokea.
Idi. Nilikuja hapa 2019. Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo.
2009 ulikuja hapa, ulikuwa unasumbuliwa na tumbo. Aha. Ulikuwa na shida gani kwenye tumbo?
Nilivyokuja kwenye tumbo, yani tumbo lilikuwa linaniuma tu. Nilivyokuja hapa nilichukua maji na mafuta nikaenda nyumbani.
Ndio.
Nilivyoenda nyumbani
Aha. Ukatumia maji na mafuta.
maombi ya saa 3 usiku nikasikia tumbo likaniuma sana.
Aha. Maombi ya operation.
Nikaenda haja.
Ukaenda haja.
Kukomboa familia, nikaenda haja.
Ndio.
Nilivyoenda haja nilikuja nikapushi mkia.
Ah, ni wewe ulipushi mkia. Wangapi nakumbuka? Wangapi nakumbuka? Huyu ndio alikuja hapa, alishuhudia baada ya upako huo mkia ulitoka.
She came here, she testified after the anointing,
Huyo hapa alikuwa anashuhudia siku hiyo.
the tail came out of her.
Alikuwa anashuhudia siku hiyo.
She was testifying on that day.
Tuonyeshe huo mkia, kuna watu hawaelewaki mambo. Ulipush toka tumboni
Ulitoka tumboni.
kwenye kipindi cha operation. Aha.
Kukomboa familia.
Ndio.
Mtume, nilivyokuja hapa, nilikuwa mimi mwenyewe siamini kabisa.
Ulikuwa?
Nilikuwa siamini.
Ulikuwa uamini?
Nilikuwa siamini kabisa mtume.
Ndio.
Lakini ulivyoniambia hivi, mwakani majira kama haya nitapata mtoto. Mtoto mwenyewe ndio huyo hapa.
Ulikuwa unatafutaga mtoto.
Ndio mtume.
Nikakwambia ulipokuja kushuhudia, si ndio?
Mwakani majira kama haya nitapata mtoto.
Mwakani utazaa, ndio.
Mtoto mwenyewe ndio huyu mtume. Nilikuwa na miaka 7 natafuta mtoto mtume.
Ah. Yuko wapi?
Mtoto mwenyewe ndio huyu hapa.
Haleluya. Namshukuru Baba. Amen. Mama, hebu njoo hapa. Wangapi walikuwa hapa akishuhudia huyu mama? Ilikuwa ni mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani?
Na 9.
2019.
Na 9.
Sema amen. Njoo hapa. Huyu ana miaka mingapi sasa? 4. Yeye anashangaa tu, mama analia nini? Haelewi kinachoendelea.
She doesn't know what is going on.
Lakini sasa mtu anamkia kama huo, atazaa mtoto?
Now, somebody has the tail like that, and can she give birth to a child?
Eh? Atazaa? Uko unateseka na tumbo, unatafuta mtoto upate.
Tumbo. Nilikuwa
Ulitafuta mtoto kwa miaka mingapi?
miaka 7 niko kwenye ndoa. Hadi familia yenyewe ikawa inanitenga. Mama mkwe wangu akawa ananiambia hivi, una mke gani ambaye hazai?
Unasema ni mwanamke gani, kumbe hujui mwenzako amebebeshwa nini. Haleluya. Sasa wakati una push siku ile ulipokuwa nyumbani kwako kwenye operation komboa familia, ulisikia nini tumboni?
Yaani nisikia tumbo linakata sana. Yaani kama nataka kujifungua.
Ulikuwa mwenyewe, ulikuwa na nani?
Yaani nilikuwa na mama hivi, mama mwenyewe alishaondoka.
Mama ambaye ulikuwa naye. Ulipoenda kupush ikatoka mkia.
Yaani nikapoteza fahamu hapo hapo.
Hapo hapo kalala.
Hapo hapo.
Nani alikuamsha sasa?
Yaani mama ndo alisikia kelele tu napiga.
Ah, mamako.
Nikapiga kelele mama. Sasa mama akashangaa kuna nini huko.
Ulipotoa mkia ukapiga kelele ukazimia.
Nikazimia hapo hapo. Alafu nilipozinduka ndo nikakuta mama akaniambia hivi ndo umejifungua mkia ndio huo hapo.
Watu ni wabaya.
People are evil.
Usitoe mkia, kuna watu wakina Tomaso. Wanajaribu kuangalia ulitokaje tumboni. Ulitoka.
They're trying to ask, how did it come out of the body? Yes, it came out.
Na ukitaka kujua wale ambao wanajua ng'ombe, huu ni wa ng'ombe ni wa nini?
If you want to know, those who know
Wa ng'ombe.
this is of the cow.
Swali langu, huwa ng'ombe akichinjwa mkia unakatwa hivyo?
My question is, can I when
Eh? Unakatiwa wapi? Huku mbele, si ndio? Sasa hiki kipande chote unauliza waliwekaje?
You ask yourself, how did they put in?
Hiyo ni sayansi ya mazingaombwe.
That is the science of magic.
Sasa unauliza ulitokaje?
You ask, how did it come out?
Hiyo ni miujiza.
Those are miracles.
Wao wanatumia mazingaombwe, sisi tunatumia nguvu ya miujiza.
They are using magic. We use the power of miracles.
Kama waliweka tutatoa.
If they put it, we'll take it out.
Na Mungu anasema kama walikuja kwa njia moja, tunawasambaratisha kwa njia saba.
The God is saying they came in one way, we scatter them in 7 ways.
Yaani wao wana njia moja ya kuweka, sisi tunawatoa kwa njia ngapi?
They come with one way of putting it. We remove them in how many ways?
Saba.
7 ways.
Wana njia moja ya kukuloga, sisi tuna njia saba za kukusaidia.
They have one way to bewitch you. We have 7 ways to help you.
Upako mara saba.
Anointing 7 times.
Anasema watasambaratika kwa njia saba.
He said they will scatter in 7 ways.
Yaani wakati wana njia moja ya kuingiza kitu, sisi tunatangaza njia saba ya kukitoa hicho kitu.
While they have one way of putting something, we announce 7 ways to scatter that thing.
Wana njia moja ya kuleta utasa kwako, sisi tuna njia saba kwa jina la Yesu za kuondoa utasa kwenye maisha yako.
They have one way to bring barrenness to you. We have 7 ways in the name of Jesus to remove barrenness in your life.
Number one, namba saba ni namba ya ukamilifu wa Mungu.
7 number is the number of perfection to God.
Wakati wao wana njia moja ya kuja kukuharibia maisha, tuna njia saba za kuwasambaratisha
While they have one way to come and destroy your life, we have 7 ways to scatter them
na kuchukua vitu vyao vije kwako mara saba.
and take their things to come to you 7 times.
Bible inasema mwizi akikamatwa atalipa mara saba.
The Bible says, a thief, when he's caught, will pay 7 times.
Ona hapa sasa, huyu anapambana kupata mtoto kwenye ndoa miaka mingapi?
Look here. Now this one is fighting to get a child for 7 years.
Maana yake anashirikiana na mume wake, hakuna kitu.
It means they commune with her husband, but there is nothing.
Wanaenda kila mahali. Ulienda kwa waganga?
Nilienda sana, nilizunguka.
Walikuambieje?
Waliniambia hivi, yani utazaa tuleta ng'ombe, nikawa naleta mbuzi, nikawa na
Unawapelekea ng'ombe, kumbe ndio mikia nayo inawekwa huko. Uliwapelekea ng'ombe wa rangi gani?
nyeupe.
Nyeupe. Alafu
Yani sikufanikiwa.
mbuzi
Mbuzi mweusi.
hukufanikiwa.
Sikufanikiwa mtume.
Kuku.
Yani vyote mtume.
Haya, ulipokuja hapa kwa Mungu umelipa shilingi ngapi?
Yani sijalipa gharama yoyote bure kabisa.
Bure kabisa. Haleluya. Wewe hata kama muamini Mwamposa, basi amini miujiza.
Even if you don't believe Mwamposa, believe in miracles.
Na kama uielewi, hulazimishi kutumia mafuta upako.
If you don't understand them, you are not forced to use anointing oil.
Sikiliza tu basi.
Just listen only.
Mtu mwenye hekima, mtu yoyote mwenye hekima hapingani na kitu
A wise man, whoever is wise, is not against anything without listening to it first.
bila kukisikiliza. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Ametenda. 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 Yesu ametenda. Ah. Ah. Amen. Unaitwa nani? Eh?
Lu.
Waambie watu Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani amemponya mama yako?
Asha
Eh? Nani amemponya mama yako?
hajamponya.
Nani amemponya mama? Sema Yesu.
Yesu.
Aha. Sasa sema mimi ni muujiza.
Sema mimi ni muujiza.
Yaani huyu akitembea ni muujiza unaotembea.
She walks, she is a walking miracle.
Wewe unatoa hata kichwa chake kiko vizuri.
Look at her head.
Ni mtoto wa baraka.
She's a child of blessing.
Sema amen.
Amen.
Hana pressure, haogopi, amebarikiwa.
She doesn't have pressure. She's not afraid. She's blessed.
Umebarikiwa?
Nimebarikiwa mtume.
Nani ametenda?
Yesu.
Haya. Sasa ulipopata hii mimba mpaka mtoto miaka 4 hujakuja kushuhudia, ilikuwaje?
Yaani nilivyobeba hii mimba, ilivyofikisha miezi 3 mwanaume akanikataa. Kwa huyo huyo.
Mwanaume huyo aliyekuwa anasema uzae, kwa ukoshindwa atakuja tena huko.
Yaani nikashona nikaamua niende nyumbani Mwanza.
Mtume, tunaomba tunukuu shuhuda iliyopita ya huyu mama. Ni kwamba kipindi kile ambapo ameshuhudia ni kwamba wakati anajifungua ule mkia, ule mkia ulikuwa una macho na pia ulikuwa unapumua. Mama yake akaumwagia mafuta ya upako, binti akiwa amezimia.
Ndio.
Nakumbuka nyuma bibi yake alimtamkia kwamba hutazaa kabisa.
Nani alikutamkia? Bibi.
Bibi ndiye alinitamkia.
Na ile siku ulipomwekea mkono, bibi kule kijijini akafariki.
Ni hivyo.
Ndio hivyo mtume.
Nani mtenda miujiza? Yaani naweka mkono huku kule. Kama kuna mchawi
If there is a wizard, they should prepare to die.
ajiandae kufa, kuokoka au kufa.
They get saved or dead.
Wa kuokoka ndio anakimbilia haraka na kusema nimeacha uchawi, nimeokoka.
The one who is to be saved say, I leave witchcraft, and
Lakini akichelewa chelewa,
if they delay, they die.
leta mafuta nimbariki mtoto. Mama yuko wapi sasa? Ambaki Mwanza. Amekwambia nenda kashuhudie.
6.
Umekuja tarehe 6 baada ya mkesha. Sasa ulichelewaje kwenye mkesha?
Mao Nyanda alikuwa hajanipa nauli, alikuwa ananitafuta.
Mradi umefika ni baraka. Ninakubariki mtoto, utakuwa kimo na hekima ukimpendeza Mungu na wanadamu. Nyota yako ikang'ae na utakuwa mkuu mbele za watu. Sasa huyu utamwambia Mwamposa ni pepo, atakuelewa?
When you tell her Mwamposa is a demon, will she understand?
Atakuona wewe unayesema ndio pepo.
She'll see you is saying that you are a demon.
Weka vizuri feedback. Hallelujah. Atakuona wewe unayeongea ndio pepo zimazima.
He will see you, the one who speaks, you are the true demon.
Huyu mtu anataka kufa.
A person was about to die.
Mtu amewekewa mkia, alafu mkia umetoka.
A tail is placed in her stomach, and then a tail is out.
Haya, unaweza kusema mkia hatuamini kama ulitoka.
You might say, we don't believe that the tail came out.
Swali, nini kilimfunga asizae?
Now, what bound her not to give birth?
Sasa na mtoto huamini kama amezaa.
And the child, don't you believe that she have given birth?
Haya, tuachane na mkia sasa.
Leave aside the tail.
Hutaki kuelewa kuhusu mkia.
You don't want to understand about the tail.
Hata huyu uelewi.
Even this one you don't understand.
Miaka 7 azai, amezaa, bado uelewi.
7 years she could not give birth. She have given birth. Still you don't understand.
Glory to God. Mtoto amekuwa baraka sasa. Anaitwa nani mwanao?
Anaitwa Lu.
Unampenda?
Nampenda sana.
Unamfurahia?
Sana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Sasa unataka tukuombee huyo jamaa arudi au unataka mume mwingine?
Nataka mme huyo huyo, babake na huyo.
Huyo huyo ndio unampenda wewe.
Ndo nataka arudi.
Sasa yeye amekuacha, wewe unataka arudi. Ni sawa jamani? Anamtaka huyo. Na si huyo huyo tunamrudisha. Alienda kwa njia moja, atarudi kwa njia 7. Haleluya. Pigia Yesu makofi.
Clap your hands to Jesus.
Ninamrudisha mume wako. Aliondoka kwa spidi moja, anarudi kwa spidi 7. Haraka sana. In Jesus name. Unaitwa nani nimesema?
Lu.
Lulu, usiogope. Haya, bye. Barikiwe. Amen.